Ndio.
Swali lake wanasemaje huyo mvuvi?
Mvuvi anasema kwamba pamoja na kuona hayo mazingira kule, afanyeje, lakini vile vile wanakosa, yani kuna ile kukosa kile wanachokifuata kule.
Mm. Mm. Mm.
Mtu anakosa anarudi boti tupu.
Aha. Wanatoka weupe wanarudi kama walivyo.
Boti tupu. Wanarudi weupe kama weupe. Hii inakuwaje? Hii inakuwa nini? Lakini vile vile na yale mazingira unakutana nayo kule, mtu afanyeje anapokiona kile kitu?
Kubwa kwanza, vyombo vyao wanatakiwa viweke sawa. Vile vyombo vyao wanavyotumia kuvulia waviweke sawa, nao wenyewe wawe sawa.
Mm. Mm.
Kwa dua ama kwa dawa mbalimbali ambazo zimeelekezwa.
Mm.
Vyombo vikishakuwa sawa, utakuwa na nuru.
Mm.
Ukiwa na nuru, vitu vibaya vitakaa mbali na wewe. Ukiwa na nuru, mafanikio yanakuwa karibu na wewe.
Mm.
Nuru ikiondokana na wewe, ukiwa na kiza, vitu vibaya vitakaa karibu na wewe na mafanikio yatakuwa mbali na wewe.
Mm.
Bimaana kiza kikikushika, utakuwa wewe mtu wa hasara siku zote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu nitawatajia ndugu zetu hawa wavitafute, sio vitu vingi.
Mm.
Cha kwanza ni mbaazi.
Mm. Wavuvi hao. Mm.
Mbaazi kuwa shwari na watafute tafuta maji pengine lita 10 ama lita 20.
Ili baharini kuwe shwari. Ili baharini kuwe shwari. Mm.
Ndani ya yale maji weka majani ya mbaazi.
Mm.
Majani ya mbaazi yasipungue 31, yasipungue 31.
31.
Mbaazi hakuna asiyeujua.
Mm.
Watafute kitu kinachoitwa uvumba. Uvumba unapatikana katika maduka ya dawa asili, waeke mule, weka angalau vijiko 3.
Mm.
Halikadhalika tafuta kitu kinachoitwa ubani. Ubani wowote utwange, usage, ubani maka, ubani mashtaki, ubani wowote wewe weka mule.
Mm.
Halikadhalika chukua kitu kinachoitwa ambari. Ambari na utachukua utaweka katika yale maji, koroga vizuri, osha chombo chako.
Mm. Ah, wanaosha kile chombo wanachoendea kwenye maji.
Chombo chako. Yes, osha chombo chako, osha kama zile kasia zako,
Aha. Mm. Mm.
osha zimwagie mwagie hata zile nyavu zako, mwagia kitu chote kile kuwemo mule katika boti yako ambacho kinahusika na shughuli yako. Vile vile hata zile nguo zenu zirashieni rashieni kile kitu wanazovaa.
Mhm. Wanazovaa kwenda kuvua.
Na hichi kitu wao wanafanya kila baada ya siku 120.
Ah, kila siku 120.
Kila baada ya siku 120, bi maana kila miezi 4.
Mm. Mm.
Wahesabu, tumefanya leo, wahesabu.
Mm.
Ikifika siku 120 wafanye tena. Iwe ndio maisha yao yote.
Mm.
Chombo kitaepukana na mabalaa, dharuba na kadhalika.
Mm. Mm.
Hali kadhalika hamtokuwa nyinyi watu wa kulia, mtakuwa ni watu wa mafanikio.
Hakukosa.
Mkienda hamtorudi mikono mitupu.
Mm. Mbaazi,
Naam, uvumba,
mvumba,
Ubani wa aina yote na ambari.
ubani wa aina yoyote na ambari. Wanatia kwenye maji ya lita 20, wanaogesha vitu vyao vyote, wanaenda kazini.
Wanachukua vitu vyao vyote, wanaenda kazini
Basi kazi ile itakuwa samaki watapatikana, kupata mazira yale mengine yatakuwa hamna, na mambo yatakuwa mazuri katika chombo cha bahari.
na mafanikio na mambo.
Kuna dua yoyote ya kusoma?
Dua zipo.
Mm.
Miongoni mwa dua za kufanya hata pale ukiwa unakoroga, wasome adhana.
Adhana hiyo
Adhana baada ya sura al-Fatiha ambayo katika kila dua unatoka kuisoma, utaisoma mara moja na utasoma adhana mara 7.
mara 7,
Allahu akbar, Allahu akbar mpaka mwisho, utarudia mara 7, utamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 7, umemaliza.
mara 7.
Adhana katika swala la bahari imemaliza kila kitu.
Mm.
Na
Kwa hata ukiwa kule, ukiwa umetokea madhira unaadhini.
hata ikitokea mawimbi ya ajabu ajabu, mnaona vitimbi vya ajabu ajabu, soma adhana pale pale katika maji, mmoja wenu apaze sauti kwa adhana, mambo yatakasa.
Mambo itakaa sawa. Wewe mvuvi ambaye umeniambia kwa niaba ya wenzio, mmekutana na madhira mbalimbali huko na mkaweka mambo pengine yakawa sio shwari, mnarudi hamjapata samaki, mnarudi mambo sio. Basi Maalim Qassim ametoa darasa huru na mnaweza mkafanya ili kuweka mambo sawa baharini, kusiwe na vurugu. Maana nasikia wengine ndio wanakutana vibwengo, wanakutana sijui na vitu baharini. Hivi kwa nini wanaona kule vitu vingi vingi vya ajabu?
Baharini ndio sehemu kuu, dada Sakina, ndio sehemu kuu ya majini.
Ah.
Majini sehemu yao kuu, kama unavyoona wewe nchi kavu, wao sehemu yao kuu ni baharini, na majini wanapenda sana kuishi baharini kuliko nchi kavu.
Na kwa mfano tukienda kuogelea kule, na watoto wetu wanapenda sana kwenda kuogelea, muda mzuri wa kuogelea ni upi?
Naam. Saa 6 mchana sio muda mzuri.
Wasioge kabisa,
Wasioge kabisa. Oga angalau muda wa jioni kidogo, jua limezama, ama muda wa asubuhi jua halijachanganya.
kuanzia saa 3, saa 4, saa 5.
Saa 5 Na cha pili, wakati unaoga si vizuri kupiga piga maji wakati unaoga, ukayapiga na ukapiga piga makelele.
Iwe iwe.
Na chengine si vizuri na haipendezi na ni hatari kufanya tendo la ndoa katika maji.
Nyinyi Coco Beach na kwingineko.
Utakuta watu wanafanya ndoa, unatafuta mabalaa kwa sababu kuna majini wale khawaswi ndio sehemu zao kuu wanapenda kukaa mle bichibichi, wakikuona wanakuletea mabalaa katika afya yako. Unaweza ukawahuka ukawa chizi, unaweza ukapata maradhi ya ajabu ambao watu wasijue chanzo chake, wasijue ni maradhi gani, hata madaktari wakashangaa yale maradhi. Unaweza ukapata mlipuko wa moyo ajabu, ukapasua mpaka mishipa yako ya damu. Na chengine kujisaidia katika maji. Mtu anaweza akawa anaoga nasikia na kazama mpaka hapa, anaongea na mwenzake hapo hapo analichia kojo, kwa sababu anajua mwenzangu hajui.
Ndio.
Matokeo yake sasa utapata mabalaa ya ajabu. Kwa hiyo hii ni tahadhari. Kuoga ni vizuri, maji ya bahari ni dawa, tushai kuzungumza, yanayotoka ni mazuri, maji yale yanayotoka ni mazuri katika kutoa nuksi, yanayoigaa ni mazuri katika kutia nuru, kutia baraka.
Ndio. Uhusiano.
Kwa hiyo ni maji mazuri kuoga kiafya, kufungua majambo, lakini si mazuri katika matumizi mengine ukiwa katika maji. Kuwa na tahadhari, jichunge sana, mule wanaishi viumbe ambao huwaoni na ni wakali na hawapendi usumbufu.
Jichunge. Hawapendi usumbufu. Husna kacheka kweli. Je, maana na hivi anapenda kuogelea na yeye jambo lake hilo. Jamani, msijiachie kojo huko, msifanye mambo ambayo sio hayaruhusiwi kule, kwa sababu kuna viumbe wengine wanaishi kule, vitawakasirisha.
Naam, sina cheko je. Naam.
Shehe anasema kupitia dua basi unaweza ukajiprotect kwenye mambo mengine, lakini pia sio kufanya hayo, amekataza. Ukitaka dua kubwa kabisa, Jumapili kwa Maalim Qassim anapatikana pale. Jumatano iko dua maalum nyingine ya maziwa ya ngamia.
Jumatatu ICU, Jumatatu chale,
Alhamisi ICU, Jumatatu toa kuangalia chale mwili wako kama umewekwa vibaya, mambo yanakuwa mazuri.
Ijumaa riski.
Ijumaa riziki, unataka riziki, basi kuna dua maalum pale, watu wanainua mikono ya kuomba riziki, Mwenyezi Mungu ajalie heri. Karibu sana na nakushukuru sana Maalim Qassim, labda kama una lolote la kumalizia.
Na lolote, dua ni silaha, usiache kufanya dua. Na kuna watu wengi wameomba zile grupu zetu ambazo zilisimama kidogo, kuziamsha tena, mada mbalimbali wamezimisi. Kwa hiyo tunawaambia tu kwamba yule ambaye kwamba anaangalia kipindi sasa, unataka kujiunga katika grupu zetu za WhatsApp, utatuma message kwa njia ya WhatsApp popote ulipo, watu utawekwa katika grupu, ni bure, sio kwa gharama. Upate mada, upate darsa mbalimbali, na usikose vile vile kuingia katika YouTube zetu kupata darsa mbalimbali ya darsa zilizopita.
Nari nari.